Tutakuwa tumefika tamati ya wasanii. Hivyo basi tunaosubiri mbele yenu ni machief judge tu. Ni machief judge, chief judge, lakini pia akiwa na jopo lake la meza kuu.
Naam, wakati huo majaji wanaweka hesabu zao mezani vizuri, si ndio? Kwa ajili ya kuja kujua wale tutakao kuwepo nao kesho hapa, si ndio? Kesho Jumamosi, si ndio? Watakwenda, tunahitaji kuwajua washindi ambao tunakutana nao kesho, si ndio? Basi majaji tunawapa dakika 3 kwa ajili ya mjadala.
Mnajipanga hapa mbele.
Tukio ambalo linakwenda kufuata sasa hivi ni tukio la majaji kwenda kuamua kwamba nani anabaki na nani pia anaondoka.
Tunakwenda majina na matokeo, si ndio jamani? Wasanii wako bwana kidogo.
Kama nilivyokuambia kwamba haya ni mashindano na tuko live katika viwanja hivi Gwambina, lakini pia tuko live kupitia Zengo Media.
Laia, naomba tusimame juu. Tuwapishe wasanii wetu ambao wametuwezesha kwa siku ya leo kuenjoy na kupari pamoja.
Kama nilivyokuambia kwamba mashindano haya yametengwa kitita cha shilingi 500,000 za
Wasanii wote sogea hapa hivi.
Msije kinyonge, si ndio Sharo?
Kitanzania. Kwa hao unaona ni wasanii ambao wanaingia,
Panda hapa.
Msije kinyonge jamani.
basi kutoka wanatoka na kuendelea mashindano wanaendelea. Kumbuka tumepigwa raundi mbili katika viwanja hivi hapa.
Chap chap wasanii wote mlioshiriki.
Wenyewe tumeona mtalange huo. Kila mshiriki pale ana namba yake na kila mshiriki
Tupange mstari.
Sogea hapa hivi.
atapata pointi zake kwa kile ambacho amekipanda ndicho ambacho atakachokivuna.
Sogea, tuendelee kusogea. Haya.
Huko na mimi
Warudi nyuma kidogo.
Sogeni nyuma.
Moshizo from Zengo Media kukuletea habari hizi live
Sogea nyuma kidogo.
Sogeni nyuma kidogo.
bila chenga.
Yeah.
Hiyo ni idadi ya playlist ya wasanii ambao tulikuwa nao.
Wasanii mlioshiriki tu.
Sogea, sogea.
Asante.
Na hao ndo wasanii ambao wameshiriki.
Wasanii wote wamekamilika. 21
The hottest DJ in town, DJ Junior.
kwa 21 ni 21 liaga mashindano, si ndio jamani? Si ndio? Haya.
Hapo ni kauli ya majaji sasa, hapo ni kauli ya majaji.
Sasa hapa ni raundi ya mwisho jamani. Sawa jamani? Simpo 20 wote. Haya sawa.
Naam. Bana, hao ndio washiriki wetu walioshiriki kwenye tamasha la mashindano ya kusaka vipaji. Tuwapigie makofi mengi sana, piga makofi kwao.
Tembea.
Piga makofi. Basi tunaomba basi tusikilize, tusikilizane. Jamani, tunaomba tusikilizane. Peleka mic pale. Peleka mic anzia.
Sasa tunaenda kuelekea kwenye hitimisho, na cha kwanza kabisa ningeomba niwapongeze wasanii wote ambao walioshiriki siku ya leo. Hebu jipigeni makofi.
Bana, piga makofi, piga makofi kwa manager tafadhali.
Na pia tuambie kwamba Gwambina tupo kwa ajili yenu na tupo kwa ajili ya kuwasapoti, na yajayo yanafurahisha. Leo ulichokifanya usitoke hapo ukisema umefeli, lakini ukakijua umejifunza kitu. Nilikuwa naomba kuambia kwamba tutakuwa na mengi. Leo tumeandaa hii ni mwanzo. Naamini kesho itakuwa nzuri zaidi, na pia tutaanza kuandaa show tofauti tofauti. Tumeshakaa na wadau tayari, tutaanza show ya madansa competition, tutaanza Miss Majimoto na nyingine nyingi ambazo zitakazokuja. Hivyo kwenye session ambayo inayofuata kwa sasa, usivunjike moyo. Kama una passion ya muziki, endelea kufanya, na kile unajua majaji wamekuambia ukakifanyie kazi, nenda kafanye, kwa sababu kama ipo kwenye damu ni lazima utatoboa tu. Utakachosikia kutoka kwa majaji, anaweza kasikia anakuambia hufai au huwezi kuimba, sio mwisho. Tuko sawa mpaka kwenye zoezi letu la siku ya leo, kwa sababu tutahitimisha kesho. Wote mlivyo hapo, kuna wengine watabaki, ila kuna wengine wataondoka, maana wataaga mashindano. Tuko sawa mpaka hapo? Hivyo naomba niweze kukabidhi mic kwa Chief Judge ili atasoma kwa namba. Nafikiri kila mtu anajua namba yake, hatutaji majina. Utakaposikia jina lako atatoa maelekezo, ni either utabaki au utasogea mbele. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa eh? Hivyo naomba nikabidhi mic kwa Chief Judge ili naye aweze kusoma namba ya wale washiriki ambao watakaoaga mashindano na wale wengine ambao watakaoenda kwa ajili ya kesho. Asanteni sana.
Na
Asante sana kwa nafasi hii. Kama ambavyo ametangulia mwenzangu kusema, hii nafasi uliyoipata leo ikakujenge zaidi kama utaaga mashindano leo. Sawa eh? Usikate tamaa. Muziki ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Hauwezi kuachana nacho hata siku moja. Ukiacha wewe haukuwa msanii, ulikuwa unatubabaisha tu. Natamani kukusikia zaidi na zaidi. Sasa naanza kusoma majina yafuatayo. Sawa. Nasoma kwa namba. Nikikusoma unapanga mstari hapo mbele. Haya, msanii namba 1, sogea hapo mbele. Msanii namba 2, sogea hapo mbele. Msanii namba 3 na namba 4, namba 5, namba 9, sogea mbele. Namba 4, msanii namba 10. Msanii namba 10 uko wapi? Msanii namba 11. Msanii namba 13. Msanii namba 14. Msanii namba 15. Msanii namba 18, 19. Nyie wengine pisheni hapo ambao sijawasoma. Msanii namba 21 na msanii namba 17. Msanii namba 17. Samahani, huyo msanii namba 17 alikimbia mapema sana, hakutaka kusikia chochote. Asanteni sana. Tusikilizane. Haya ambayo nimewasoma mbele. Sisikitiki, sifurahi wala sisemi chochote, lakini nasikitika kusema wameaga mashindano rasmi. Asanteni sana kwa wasanii wangu. Mnaweza mkaenda. Naamini mashabiki mmeridhika na kitu tulichokifanya, kwa sababu sijasikia kelele yoyote. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Haya, tunaendelea. Tunaendelea tena. Haya, nasoma kama ifuatavyo. Top 10. Ndio wasanii tuliobaki nao kwa ajili ya kuendelea nao kesho mpaka tutakapopata mshindi namba 1 na namba 2 na namba 3. Kwa hiyo kazi kwao, tumewaachia kibarua. Nyinyi mashabiki ndio mliowaamini hawa. Kesho pia tutafanya hiki ambacho tumefanya, kama mlivyotuamini, kama tulivyowatoa hawa bila kelele, na hawa itakuwa hivyo hivyo. Pamoja na kwamba ni roho ngumu, kazi ngumu, lakini tunajitahidi kwa uwezo tuliopewa. Asanteni sana, asanteni sana.
Na basi kwa heshima na taazima, piga makofi mengi kwa Chief Judge. Piga makofi mengi. Wanangu, sasa tunaluka disco mpaka.